So you schooled high school?
Okay, high school nilikuja partly Nairobi nikasomea kidogo. Okay, nilianzia Gomeandu, Gomeandu bado iko Kilungu.
Mm-hmm.
From there I came to okay, school fees ikapotea.
Mm-hmm.
After school fees kupotea, so sikuwa nikae hapo. By that time my mama kwa job, so akaenda Kajiado.
Mm-hmm.
Where is hata sasa iko Kajiado actually.
Mm.
So nilikuja kukaa huku Nairobi with my aunt, nikasomea shule ilikuwa inaitwa St.
Mm-hmm.
Augustine Kariobangi.
Mm-hmm.
Nikasomea for, is it one term or two?
Mm-hmm.
Like two terms, and then mwaka ikaisha, nikarudishwa tena home, nikaenda kusomea shule inaitwa Ndoto Secondary School.
Mm-hmm.
Yeah.
How many secondary schools?
Tatu.
Three.
But kwa zote hakuna ile ulitoka juu ya utukutu.
Ah, hakuna. Ya kwanza nilituma school fees.
Uh-huh.
Alafu unajua ilikuwa first, ni first, si first inaitwaje?
Term, okay.
Term one, term, form one, yeah, form one, term, yeah, form one.
Form one. Eh.
After kutuma school fees, ilikuwa third term.
Mm.
I think second term ilikuja kuisha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That's when sasa nilikuja kutafutiwa shule hapa Kariobangi ya private.
Mm-hmm.
Wakakubali kuniadmit.
Mm-hmm.
Nikasoma tu hizo term nikamalizia.
Na nani alikuwa analipa?
Okay, let me say a lot of support even now.
Uh-huh.
Nakuanga na my aunt.
Uh-huh.
Ni my aunt.
Uh-huh.
Unfortunately, mmoja tumezika last week. I think last week amekufa na cancer just the other day.
Uh-huh. Okay.
Actually, those are my two aunts are the ones who have supported me up to this time.
Okay.
Most of them, most of the support that I do get, I get. Okay.
So you sold what? Umeuza kiatu, umeuza trousers, alafu uko na duka sahi.
Sasa niko ni dogo tu ni place yenye na as in nyumba yenye nalala ndo nimekatanisha hivi.
Umekatanisha. So nikaduka pande ile, pande ingine.
Na lala hiyo side ingine.
You're doing what exactly at the nini?
Ashaenda.
Sure.
As in at the university.
Okay, I'm studying, nafanya law.
Oh, unafanya law?
Mm-hmm.
Oh, it's something that you really wanted to do?
Okay, let me say yes.
Yeah.
Yes.
Oh. So which year are you?
3.1, but nimesimamisha.
3.1. 3.1 nakwambia siku hizi watu wa campus. Yeah, 3.1 inamaanisha third year
First sem.
first sem. 3.1. If you say 3.2, it is third year second semester. 3.3, third year third semester. All right. And oh, for which university?
Hapa UN.
UN. Now, UN. So, I don't know whether it is something that you would want to pursue as maybe look for, hustles within the law firms, ama you just want to go into any business that comes along. Because one thing that will drive you and give you success for business is the passion. For example, me, I've been in the printing industry for quite some time. Like a very big part of my nini has been in the printing industry. So is her. So, like there's so much I know about the printing industry, and I have a passion for it. So that even coming in to venture into entrepreneurship na kufanya hizo nini ilikuwa rahisi. Lakini sasa wewe umekuwa jack of all trades. If to say so. But it's okay.
Inasemangwa master, inaitangwa master of none. Jack of all trades, master of none.
Master to none. You have to be a master of something.
Of one thing. Either ijipe ama ijipe.
What if it's not working? See.
At the point you're almost giving up is when inafungukanga saa zingine.
Is when that miracle comes
Alafu ninasema usijifungie with the, you see, like hapa ninajiambia the fact that when I have realized that you are not a lady, you are a gentleman. Nimejiambia now this is the time, nitasema aje, like in our industry this is now the peak season. But you see, and this is something that you can really do and nitasema even if we were to agree on a package or something. This is definitely a season for us tuseme in printing industry because unajua clients wanafanya end of year gifting na vitu kama hizo.
But you see, I wouldn't want to tell you that stop whatever you're doing ati hapa katajipa, because January, February zinakuja. Utafikiria cha nikimbilia hapa, I do whatever I can, but now come February, what will you do? If you're running a shop, it's definitely a good season. Mi nasemanga just do something differently. From the way you arrange your shop, from the time you operate, just do kamoja tu, wacha watu wakujue tu na hapo kamoja. And that is what I'll come back to you for. As in hiyo tu kamoja. It can even be how you arrange your shop. It can even be your hours of operation. It can even be that you've added and said, hata ukinunua mkate I'll deliver for free. You get? Ndio mkate una find margin yake maybe ni 5 shillings, but the extra delivery will get you selling more breads. Aya, you being having a shop, have you tried and reached out maybe to shops around? Shops around unapata maybe they need something like milk on a daily basis, ama unga ya uji ama vitu kama hizo. You can be able to reach out and see how you can get your unga ya uji ama the milk. It doesn't have to be a packet. But you see, within where it is easier for you to get supply of milk than mimi. Mimi hapa hata mtu even if somebody sells milk and knocks here, if you open up this door, hata niuzia maziwa atasema sorry sorry na aende. But kama ni mtu wale watu wa dairy, the ones that go round, akikuja knock duka yako because you're in the industry that relates to what he supplies. So wherever you are, just think what you can do differently. Because if you're already in biashara, I'll not tell you ati kimbia try printing. It's a very good industry. I really love printing. I love it. But if there's already something you're doing, you keep at it. Nilikuwa nimejiambia if you're a lady, ningekwambia okay sawa. Forget even printing, try beauty. Hapo Limster penye umetoka, we'd have worked up something and I tell you, okay, go try this. But now you are a gentleman. Not that it can't work for men, it definitely can, but you'd have, itakuwa a bit ngumu kwako kuanza than it would have been for a lady. Okay, tuseme interest. Kuna ile kitu nasikianga, mimi unajua hata nikilipwa 1 million siwezi kuwa lawyer. I do not know what to do. Yaani si ati nitataka pesa but sijui kenye nitafanya. Because I'll go to court number 1, nitaona kesi, nitahurumia watu nilie.
But you look,
You know, eh?
Essie, but you look like a lawyer.
Most of the I think most of the people
You look like a lawyer.
I look like a lawyer. Sasa ningewavalia suti sasa.
Eh, you you talk like a lawyer.
Sasa penye mtanipatia kesi ndio mtakuwa disappointed. So whatever you are doing, and for me, my slogan ever in life, I usually say, give God something to bless. God kweli unafikiria anaweza kubariki tu juu ya kutembea hivi tao? Fanya kitu mwekee every other day, mkumbushe by the way. Na usimkumbushe na ukae, mkumbushe tia bidii than jana. Always present it to him uone. God si muongo ati aseme atakubariki na akose kukubariki. Aone unatia bidii na akose. Usifikirie shortcuts. You, how old are you?
26.
26. Bado ni miaka kidogo. Because now again the problem with social media, unapata kuna a lot of pressure. Anyway, it is good to take the pressure at times positively, because unajiambia there's somebody I admire, Bahati. Bahati is 30, I think.
Yeah, kijana amejituma.
But you see where he is. A boy from Mathare. Juzi there's a fundi nilikuwa na yeye ananifanyia job kwa hao. Akaniambia unajua mimi naishi hata kwa plots za Bahati Mathare. So he lived there and he has apartments in the same Mathare. At only 30. So do not be afraid. Whatever you want to do, enda. Jitume by the way. Jitume kabisa kabisa.
Sawa.
Pole, I think tumedivert hii sana, but it is I don't think ati ungekuja tu na nikwambia unataka printing, aenda uza vikombe ama enda tengeneza notebooks.
Haina shida, haina shida.
I don't think that would have been nitasema aje, sidhani ninge feel like I've heard exactly what I think for me it is about inspiring you. Whatever you're doing, you can still do it and vuka. Just be consistent. Just think of how you can do it. Kidogo tu wewe na the next shopkeeper mkuwe na tofauti kidogo sana.
Sawa.
Enda kwa mashule uulize kama wanataka maziwa. You know.
Let me ask you, ni wapi uko? Shop yako iko wapi?
Baba dogo.
Kwa Baba Dogo. Saidiani baba.
Ukifika Allsopps unaingia na Outer Ring, but kuna nini Naivas iko hapo juu. So unaingia na hiyo barabara.
Hii ya kwenda north.
Ah, si ya huko ni Mathare. Hii side ingine sasa.
Eh. Mi I know Baba Dogo.
Tuseme tukiwa kwetu Garden City iko hapo.
Oh. So side ya Ngumba.
Sasa ukiwa okay, so unaona tukiwa kwetu Ngumba tunagawanyisha na hiyo mto inapitanga hivi.
Unaangalia. Oh. So wewe uko pale chini kwa mto.
Eh, tuko hapo chini sasa kwa mto hiyo side iko hapo.
Okay.
Have you ever thought of nini kukuwa rider?
Rider? No.
Like pikipiki, sure.
No. Sijai fikiria hivyo. Kuna time nilikuwa nataka kuingia kwa cab sometimes, kama wakati wa COVID. Sasa nika
You know, cab, let me tell you, people will run for cabs because it looks nice, you know, you have a car moving around. But at the end of the day, what are you putting in your pocket?
Yes, that is a big question.
Unaona? Rider, let me tell you how much riders are very busy in this CBD. Unapigia jamaa simu anakuambia nimekimbia Mombasa Road, nimekimbia sijui wapi. Ako na deliveries kama tatu anamake. There's some guys who normally pay them a lot of money in a day. 1,000 bob just us alone. Imagine ako na nini wangapi huku nje anafanya deliveries now. So rider, okay, people wame nini sa watu wapendi kuwa rider sana. But that place has a lot of money. Those businesses that people look down upon wanasema ati ah, hii siwezi nikafanya. Hii hapana. Kazi ya deliveries, nani anafanya deliveries tao ukitembea? There's a guy called Gado.
Yeah, hata I was about to actually say about Gado.
He loves what he does. Na huyo mzee amemake tu.
Hey.
Na hii kazi ya deliveries tu ataamka asubuhi, ako na deliveries kama sijui ngapi, anapiga tu tao. Yeye ana pikipiki. Him is atatumia matatu ama aende na nini within town. Because within town if I send you somewhere like Afya Center anakupea so. So if you have a number of contacts like maybe how many offices or how many businesses, 10 of them. In a day watatu ama watano wakupatie, that is 500 shillings. Haujapanda matatu, no expense, no whatsoever. Hiyo ni mia yako umeweka kwa mfuko. Kesho hivyo hivyo biashara inaendelea hivyo hivyo. So maybe you just need to identify what is it that you can do without necessarily stopping the other business going on. So kuna mtu unaweza achia ama? Kuna mtu unaweza achia?
Wako ya.
Mazee ni kujiamini. Because let me tell you, ile kitu inaharibungu watu saa zingine unasikia mtu anasema ati oh, hata kwetu hakuna any. Sasa mtu kama Baha angekaa hapo akisema kwetu hakuna any, angekuwa wapi? Angetoboa. And most of people who've made it in this life ni watu si ati wametoka somewhere. They just came from nowhere with nothing. Walijiamini tu na wakakanyaga mbele na wakasema sharp. And there's a magic in making a step. Kanyaga tu mbele kidogo hivi, vitu inajipa. Vitu zinajipa tu somehow, vitu zitajipa. So I don't know what business you'll be interested in. Kabisa. Because you can either do, because I know for printing you need to have the knowledge ya printing. What are you selling exactly to the client and why is it different from the rest? If you're selling this mug ya imebrandiwa hivi, why is yours different from the rest of them? So you need to, this, there are those nitty-gritties. But ile kitu unajua unaweza jumpia haraka ni hizi tu kazi kazi yenye wasee wanasemanga ni kazi kama ya mjei sijui wapi wapi wapi. But in town if you can do deliveries you are good. If you can do, I don't know, there are so many things you can do. You just need to identify na kusema sasa haya. Ukipewa pikipiki unaweza endesha pikipiki, unaweza fanya kazi ya boda.
Because as in at the end of the day, what are you doing? Do it differently. But they just do it differently, whatever it is. Alafu to trust God number one. Lakini nikwambie kitu about God. God hapendi mtu mjinga.
Hello?
God ni God wetu. Sema unaweza kuwa na baba yako, wazazi wako, si ndio? You really have to be that different child for the parents to even feel like whatever they are doing is being appreciated. Juu kama by the ikifika ni God atakupatia akili, atakupatia nini, atakupatia chance ya kukuja hapa. But then I really felt good that somebody has, unajua, has gotten inspired by the post that I did, as small as I thought it was. And then I would want you coming here to just make you live a different life. Siwezi taka tu kuje tuongee alafu utoke uende. I want you, you're coming here, either ikuwe God, like you're feeling inspired, because at this point I'm still thinking what I can, maybe what I can, unless, okay, how is the shop doing? Tuseme shop iko aje?
Tuseme, okay, nasemaje sasa? Naweza sema unajua iko na 2 to 3, iko na around 3 months. Kwa mwezi wa 8 hivi ndo nilianzisha. So I think iko, tuseme tu bado iko in the early stages.
Iko changa, si ndio? But ni shop tu ya kawaida, like unauza tu the kawaida nini?
Yeah, ni shop ya kawaida. Ni shop ya kawaida tu.
Okay. Wow. Tuseme next question. Is it something you're loving doing?
Right now, yes.
You are glad in doing. What is the number one challenge that you're facing?
Right now kwa hiyo shop, ni makastoma kukuja kupata vitu zingine haziko.
Okay.
So like the fast moving things, like let me say like mafuta salad, rice, as in hizo vitu za faster faster. So unapata zingine zinaenda, maybe pesa nimetoa nimeweka ile side. Acha tuseme tu ni sana sana shida ya management, a financial management. Alafu
Na hiyo lazima ulearn sana, because let me tell you something, if nimeuza mafuta ya salad na niko sure watu wanapenda mafuta ya salad, sitanunua mafuta, sitauza mafuta ya salad ninunue Crocs. Ndataka watu wajue by the way wakiingia kwa hiyo shop ya Thaddeus sikosangi mafuta ya salad. Wacha Crocs kwanza zikae for now. But watu wajue kama niyo mafuta, don't usitoe kama ni mafuta ya salad, please rudisha mo mafuta ya salad. Let people know that hiyo kitu ikosangi kwako. But ukianza kutoa pesa, ukimbie ununue Crocs, ukimbie tena shop, unajua hata supermarket kuna vitu, kuna saa unaingianga unakosa kitu, si ndio? Yeah. So hutawahi kuwa na everything as in at kwanza size that the business is still too young.
Okay. I think hiyo ndo main challenge.
So stock yenye uko nayo kwa duka is like worth how much saizi?
Saizi, let me say like sidhani kama imepita 35.
Yeah. Haijapita 35. Haya.
35.
35,000.
Haijapita, iko bado chini ya 35.
Alafu hii capital ulitoa wapi?
Capital ya shop.
Ya biashara, eh. And I hope you're being open 100% because tuseme even if of course we'll post this video and it will get viewers and somebody might even want to come through for you. Si ndio? Ama as in you just never know. So ukisema that duka iko pahali fulani, legitimately let it be yours.
Iko Baba Dogo na ni yangu.
Na ni yako 100%, si ndio? Alafu right now unasema the biggest challenge ni stock.
Stock, stock, stock.
Okay. But na returns kwa kila siku, tuseme sales total za siku?
Kama nimefungua kutoka asubuhi mpaka jioni na inaenda around 2000 to 2500.
So hiyo sio biashara mbaya by the way. Meaning there's no day inakosa kukuachia at least 200, si ndio?
2000.
Eh.
Sometimes inakosanga, especially tuseme kama unaona kama jana ilikuwa around I think 15 to 18 hapo hivyo. Nilifunga saa 6 usiku.
Na the best hours of operation ulikuwa ni saa ngapi?
Evening from, yeah, from 4 5 up to
Evening. Watu wakifunga kazi wakienda home. So tuseme saa hizi just somebody wants to support you. Do you still feel like you'd want to venture again differently into printing ama deliveries like tumesema, ama you'd rather put the same effort kwa duka yako?
Okay, right now, okay, naweza put effort kwa duka yangu. But also na job kama hiyo ya delivery, unaona kama hiyo haina kuinvest kwanza ndio uanze.
But who is there? Who is there?
Kwa shop sahii hakuna mtu nimefunga.
Sasa umefunga. Yeah, because you see, mimi deliveries I'd have offered you, I'd have told you rudi Limstar, najua by jioni utakosa mia yako tano ama whatever you get. But now what are you doing to the shop?
Sahii nimefunga for now.
As in that is not a solution. Ingekuwa if you told me that I have a sister who is at the shop, ningekwambia sir, by the way, enda Limstar, I'm sure by jioni you'll have your 500 or 1000 euro this much, eh? But now the fact that the shop will strain, fanya nini? Because Limstar, me I'm telling you, deliveries have money. The same people I'm telling you, Kado atakushika mkono, he'll take you even to other shops that will give you deliveries. If you didn't have a shop, I'd have told you saizi, hii ni bag yako?
Hizi si yangu.
Eh? Oh, I'd have told you toka hapa, enda Limstar, let them give you deliveries for the day as a starting point. It's definitely not easy. Kwanza sasa unaona ni season ya mvua. But I am telling you, all the delivery people that we have, like 5 people, they are making good money. I am sure they are happy. I've given you an example and I've shown you practically. I'm to kama Geoffrey. And Geoffrey works up to 2.
After hiyo ameenda.
Actually, Geoffrey works between, I think, kama 9, because he gets to town by 9 and leaves at 2. But minimally, I've shown you how much he makes. So it's still something that you can do, but I don't want you to funga your shop. Sitaki mtu aende pale mchana akose kitu. What is the one item saizi that una feel unauliziwa sana na haiko?
Acha niseme kama salad. Salad hata iliisha jana, I think iliisha jana.
Salad oil. Eh? Uh-huh.
How much capital do you have size from the sales ya salad?
So unajua From the sales ya salad zenye naweza sema nimetenga kando kwa sales ya za kubuy salad, 330 something.
100.
Eh, unajua nilikuwa nimelipa rent. Nilikuwa nimelipa rent jana tu. So shatoa pesa ya rent, as in pesa ya rent nilikuwa nimelipa jana. So unajua mi nalipanga tu na hiyo ya shop. Sasa unaona hustle ingine.
Rent ni how much?
Rent ni 6K.
6K. Okay. So umesema mafuta ya salad ni
40, sasa hiyo wanauza 45 to 46 hapo.
4500. Na sahii uko na 3000.
Yeah. 330 something, tuseme 30 something.
Na sahii hauna salad oil.
Ah, sasa hiyo iko hivyo.
Unanunua na kibuyu?
Mtungi zinauzwa na mtungi.
Na mtungi, sorry. Okay. Na unanunua wapi stock yako?
Hapo tu within kuna wholesale ziko hapo kadhaa.
Okay. So, like now for starters, you have your 3000. If I gave you 3000 right now, utaenda uongezee kwa mafuta.
3000 nitaongeza 1 1500 kwa mafuta. Labda hiyo 1500 nyingine niongeze 100, niongeze unga.
But unasema mafuta ni 3, ni 6000.
Mafuta ni 45.
Oh, mafuta ni 4500.
45 to 46.
Ehe. So if I gave you 3000 right now, itakusaidia kuongezea mafuta.
Eh.
Sawa. I'll do that. Alafu rent ya next month nitakuja, like call me on, right now is what date? 20th.
21st.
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 So for today nitakupatia half ya, like I'll give you the 3000 and then by tarehe, at least by 30th next week, call me. I will give you half the rent, but I pray that you will pay the exact amount to the landlord, because for me I don't want you watch what you've been doing. Printing is fun. Printing is good. I'm telling you, this is a peak printing. But if you started your shop only 3 months ago, I don't want you to leave at uanze kujump onto something else. I'd rather support you the little way I can, you to the little way, hoping that you will take it, you will consistency, stick to it, just do it more and more and more and more and more. Give God something to bless. Nakwambia hivyo. And every other time unapanga hata hiyo shop, ambianga tu God, ina by the God niwe nafanyia. Alafu touch lives in whatever you are doing. Like make sure una touch lives from, don't even exaggerate your prices, just make your margin like as normal. Sisemi upigane na majirani ati kama wanauza unga 50 bob unataka uuze 40 bob ndio waangushe ama nini nini, but hapana, usicharge 60 pahali you're happy charging the 50 bob, you get? So I don't know, Adias, if you can have something to our viewers before uondoke.
Oh my God, nasemaje?
Anything, anything yenye tu iko in your heart.
Say the whole experience.
Yeah, by then let me tell you something about even the videos that we have. Nothing, we don't script. We don't, hatutaki, we are not faking it.
Inakujanga tu automatically.
That is why I've told you the 3000 is what I had on M-Pesa, na nikasema just don't worry, I'll know what to do, I'll see what to do. Then imebaki kwangu, do not worry. Just keep doing what you're doing.
Okay.
And I promise you I'll show up very soon at Baba Ndogo.
Okay.
So I don't know, as you dispatch, today was our first day meeting, and you've actually inspired me in some way. All I've told you is stick and keep doing it, keep doing it kabisa kabisa. Mungu atainua kutoka penye iko, si ndio?
Yeah.
I've told you we are churchmates, so na mengi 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 mengi. Actually, if you, I'm looking for a sales lady. If you know somebody who is very faithful, I don't work with people that are not faithful. If she's not, atakuja na kesho sitaweza kuwork naye. Very hardworking, very faithful. If it is somebody wa mkono mrefu, just tell them. Just don't even tell them about me. But yeah, at the moment I'm looking for a lady who sales for Limstar. So if you know somebody that is really good, really honest, anaweza kuja nione Limstar kesho ama hata leo afternoon.
Okay.
So yes, I don't know what you have to say to the people that will be watching this.
First of all, oh, okay. First of all is, oh my God.
Anything.
First of all, I want to thank, is it Silly? What's your name?
Essie.
Okay, I want to thank Essie for coming through for me. I don't want to take it for granted. And the entire team of Taraj Group, I want to thank them for coming through for me. And thank you so much for, is it accommodating or
Tunaweza ita accommodation, tunaweza ita hospitality.
hosting me in your Company and coming through for me.
Yes.
Yeah.
You are most welcome na karibu tena, and we are praying for you that God opens very wide doors.
Thank you, thank you, thank you.
Hata wewe utatuandikia watu siku moja, si ndio?
Amen, amen.
So all the best as you go. I will look for you, I promise, very soon.
Okay, thank you.
Whatever I've sent you, your 3,000, just make sure you put it into very good use. But I promise you that soon I'll make you smile.
Okay, okay.
Yes, si ndio?
Yeah.
Haya, sawa sawa. Me and the whole team hapa. And I hope at the shop walikutreat vizuri, they received you very
Yeah, they received me very well. I thank them actually because I've not even asked the name.
Okay. Nani amekuleta hapa? Aya, hujauliza hata namba ya mrembo mwenye amekuleta.
Very short lady.
Na venye ni wengi huko.
Niliwapata tu hapo, so mmoja akaambiwa ni wengi.
Okay. Okay. Aya, sawa sawa. It was nice. So, yeah, Flo, Sabi, Kare, thank you, Judy, for receiving Thaddeus na mkamuweka before I got to the office. And thank you also for coming. And thank you for believing in and also watching the YouTube channel.
Yeah.
Ukienda, please ask more people to keep watching, sindio? To grow the community ya Essie Walimstar, sindio?
Yeah.
Aya, sawa sawa. Thank you very much and see you soon.
Okay.
Aya, thank you. Bye.